Shuhudia klabu ya Simba, klabu yetu ya moyo, imetoka sare 1-1 dhidi ya Fountain Gate pale Manyara. Baada ya mchezo kutamatika, tumeona mashabiki wamegawanyika. Wapo mashabiki wenye wadhifa mkubwa kwenye mitandao ya kijamii wakimnyoshea mikono na kidole Ladack Chasambi ambaye alijifunga goli moja na hilo ndio kutengeneza sare. Wapo ambao wanaamini Chasambi anafanya makusudi, Chasambi achunguzwe, Chasambi achukue hatua, Chasambi ikiwezekana hata afukuzwe kwenye klabu ya Simba. Miongoni mwa mashabiki waliozungumza hivyo ni GB 64, mimi namtaja. Nataka nikusikie wewe, nini dhambi aliyoifanya Chasambi kiasi cha kwamba mashabiki wote ni wa Simba ambao ni nafasi baadhi wamnyoshee mkono yule kijana?
Kwangu mimi nasema kwamba Chasambi hakuna kosa ambalo alifanya kiasi kwamba kuzungumza maneno ambayo hayastahili. Shida ilikuwepo wakati Simba anafanya vizuri miaka 4 ile iliyopita. Kuna watu wamerukia gari aliyakuwa watu sio watu wa mpira. Kuna watu wamerukia gari aliyakuwa watu si watu wa mpira. Na Isike lazima niseme mpira wa Tanzania umevamiwa sana. Hii kauli watu wengi wanasema labda naizungumza kama stizai hivi, lakini nazungumza serious kwa sababu nafahamu football ya Tanzania. Na wafahamu wa Tanzania kwa asilimia 90. Na ndio maana nikasema mpira umevamiwa. Makonda daladala umevamia mpira. Madereva wa daladala washakuwa mafundi kwenye mpira. Wakaanga viazi, chips pamoja na wachomaji na mishikaki nao wamekuwa mafundi kwenye mpira. Na ndio maana linapotokea jambo kwenye mpira wao wanaamini kwamba ile jambo limetokea tofauti. Kwanza unapozungumza swala la football, unapozungumza swala la mpira, lazima ukubali mpira maana yake unakwenda kwenye mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Leo hii mistake iliyomtokea Chasambi sio mtu wa kwanza kwenye football. Juzi tumeona Watanzania tumelia Kongo zaidi ya milioni 60. Clement Mzize amekwenda kujifunga. Watanzania milioni 60 tukalia. Mtanzania gani aliyesimama mbele ya maiki akasema Mzize asiitwe timu ya taifa? Yupo? Hawa ni wanafiki. Hawa wanatumika. Hawa wanajaribu kuingia katika mkumbo kwa 200 walizopewa kututoa kwenye reli Simba ili kuhakikisha mabwana zao waweze kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Haitawezekana. Simba tuko makini, tutasimama kwenye msingi wetu, tutasimama kwenye msimamo wetu, tutasimama kwenye malengo yetu ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu ya kuwa mabingwa wa NBC yanakwenda kutimia. Isike we mtu wa mpira
Naam.
kwenye football unaamini kwamba kuna makosa yanatokea. Hakuna mtu aliyekataa kwamba Chasambi hajafanya nini kosa. This is football. Kufanya kosa kwenye mpira ni jambo ambalo linatokea. Wewe Isike mtangazaji, mimi nakujua hususan wa michezo. Toka uanze kuangalia mpira hujawahi kuliona kosa linafanyika kwenye mpira kama lile.
Nimeshaona.
Mshabiki gani wa hiyo timu katika kuona akatangaza huyu afukuzwe na afungwe kabisa?
Nimeona kwa GB 64.
Wana yao. Na mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema, angalia sana fadhila zisikununue, fadhila kukununua mwisho wa siku unakuwa mtumwa.
Kwa kuna kununuliwa hapa.
Nimesema na kuhusia wewe Isike kwenye maisha yako.
Ah, okay, sawa.
Isike, angalia fadhila isikununue. Fadhila ikikununua Isike, mwisho unakuwa mtumwa tu. Iko siku unaweza kumchukua shemeji yako ukampeleka kwa muuni akamnunulia chips ya kala na mishikaki. Hao hao wanaolalamika siku ambayo aliamka vibaya nani Chasambi kazini kwake, na wao iko siku wanaamka vibaya kazini kwao. Wako wengine wakaanga chips, chips zinaungua shehe, anakwenda kumwomba mteja nisamee. Wako wengine wanakaanga mishikaki, shehe, mishikaki inaungua. Sike anaenda kumwambia mteja nisamee, kazi mbaya tu leo kazini, kazi mbaya kazini ya kwako, akifanya Chasambi naongwa.
Unaona kama lile goli lina namna hivi, mbona alipiga nguvu?
Hakuna. This is football. Juzi umeangalia Arsenal na Newcastle, umeangalia wewe?
Nimeangalia.
Umeona ile goli lilofungwa?
Nimeona mzee.
Nani mshabiki wa Arsenal kasema yuko goalkeeper afukuzwe? Nani?
Sijasikia.
Achana na vizuruda hivi Isike. Achana na vikaragosi Isike. Simba wa kweli wataonekana katika vipindi hivi, kwenye kipindi cha shida na kwenye kipindi cha raha.
Kwa maana yake mashabiki wa klabu ya Simba wanaonunua.
Sisi tuko kwenye vita mbaya zaidi, vita tunapambana, kuna watu wanatumika wako ndani yetu. Huu si wakati wa kumsema Chasambi, ni wakati wa kumjenga saikolojia Chasambi ili kuona namna ambavyo anarudi katika standard yake ili kwenda kuisaidia timu. Watu wanamsema Chasambi kafanya mistake. Ni kweli Chasambi kafanya mistake. Nani Chasambi alimpa milioni 20 katika pasi ya kwanza alitoa assist ya goli ya kwanza?
Guys, acheni. Na ndio maana nikasema Simba ile mafanikio iliyobeba wana Simba wengi ambao si wa mpira.
Wapo ambao wanajaribu kuweka mahusianisho kwamba aliwahi kuzungumza kwenye interview moja wapo Ladack Chasambi kwamba haoni mchezaji wa kumvutia kwenye kikosi cha Simba.
This is football. Max alifanya, usimalize.
Sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Max alifanya, nikupe miclip Max ya kufanya.
Sijamaliza Kisugu.
Max ya kufanya.
Max hajajifunga.
Kujifunga na kusema ni vitu vingine. Alisema akajifunga.
Chasambi alizungumza, watu wanaunganisha doti.
Hoja yako nini? Kuunganisha, wacha waunganishe, kwa sababu wanaounganisha zile doti ni tani wetu wa jadi, na ndio maana kuna wengine wametengeneza mpaka jezi wameandika nani? Chasambi. Au watani wa jadi wache wafanyeje?
Walikuwa wanakuja.
Waende. Wache watani wa jadi wafanye. Lakini kwa sababu wanajua sisi kuna muda wengine tunaheshimu, mbona sisi hatujafanya kwa Mzize? Kwa sababu sisi Simba ni watu wa mpira. Watu wamelia wa Tanzania milioni 60 tukiongozwa na Rais shupavu asiyeyumba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hatukufungishwa goli na Mzize, hakufunga goli. Hakufunga. Mtanzania gani alisimama kupiga kelele?
Unafikiri kwa nini kwa Chasambi imekuwa nyinyi wa Simba wenyewe mnamla nyama mtoto eh?
Sio sisi wenyewe ndio sisi tunaongea kwenye mic shehe. Tunasimama Simba katika nyakati zote.
Ina maana
Tunasimama katika kipindi cha raha na tunasimama katika kipindi cha shida. Wewe ukiwa Simba unajikatia kipande kipindi cha raha ndio Simba, kipindi cha shida Simba unaiacha, wewe sio Simba.
Kwa hiyo waliotoa mtazamo tofauti kwa Chasambi
Wewe kazi yako siku zote unakaa mwaga mwana mtoti, unawatengenezea watu chips yai, upambani kwenye Simba, unatengenezea watu mishikaki yai kwa mwana mtoti. Wewe, hii Simba brother, hii ni taasisi.
hii Simba.
Na hii ni taasisi.
Okay. Sasa nini ambacho unaweza kuzungumza na Chasambi kama kijana wako, mdogo wako na mchezaji wa klabu yako ya Simba, hasa kwenye kipindi hichi ambacho mitandao ya kijamii imechukua hatua kubwa sana. Dunia ya leo usipokuwa makini unaweza ukapoteza kila kitu kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Anaandikwa vibaya, anaandikwa vizuri, anakosolewa. Nini ambacho wewe kama Kisugu Mikoi, shabiki mwanachama klabu ya Simba, unaweza kuzungumza na kijana wako?
Moja kwanza, bahati nzuri nishukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kupata ile tukio kesho yake nijaribu kuwasiliana na Chasambi. Nizungumza naye mimi kwenye simu. Yako mengi ambayo Chasambi mimi nimezungumza naye katika hayo ambayo wewe unatarajia kuwasikia kutoka kwangu. Lakini kikubwa nilichomueleza asitoke katika reli. Ajaribu kusimama katika kile ambacho anachokiamini yeye katika maisha yake kwenye football. Aendelee kupambana kwa sababu bado ni kijana mdogo, ana kari na safari kubwa kwenye football. Haya mambo yanamtokea ndio ajaribu anamjenga kwenye nini? Kwenye ukomavu.
Okay.
Yeye kama ni mchezaji, amini leo kuna mistake amefanya, na amini kwa siku kuna mistake kubwa anaweza kufanya kuliko hii. Lakini kimsingi kikubwa anatakiwa asimame kwenye msimamo, apambane ili kuhakikisha kwamba malengo katika pale ambapo alipokuwepo yanakwenda vizuri, yanakwenda sawa.
Inaonekana mabeki wa Simba wanafanya makosa sana. Chasambi sio beki, no? Tutakuja kwenye point nyingine. Inaonekana watu wanaona back passes zimekuwa nyingi, lakini kuna makosa ambayo yametoka pengine kuumia. Kelvin Kijili alipata bahati mbaya kujifunga kwenye mechi dhidi ya watani wa jadi. Lakini pia Che Fondoh Malone alitoa pasi ambazo ziligharimu Simba kwenye baadhi ya matokeo huko kwenye shirikisho barani Afrika na wakati mwingine. Nini ambacho wewe unaweza kukiona hapa?
Isiki, nataka nikwambie jambo. Ukiona duniani timu imefungwa basi lazima ujue imefanya kosa.
Lakini nyinyi pia sare yale.
Subiri shehe, mimi sina kujibu. Wewe si umeuliza? Niambie timu gani unaona wewe imefungwa haijafanya kosa?
Sasa uzito wa makosa.
Nasema hivi, niambie wewe timu gani ambayo imefungwa haijafanya kosa?
Hakuna, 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 hakuna. Hakuna.
Leo umekwenda, unajua watangazaji kuna muda mwingine mnanifikirisha. Leo umekwenda umefikiria, umesema Che Malone Fondoh amefanya kosa kwenye mechi za kimataifa, sio?
Hamza pia.
Sawa, na Hamza amefanya kosa kwenye kimataifa.
Kijiri kwenye dabi.
Sawa, swali. Hamza, Che Malone wamefanya kosa kwenye mechi za kimataifa, bado wapo au hawapo?
Ndio mlionao.
Swali. Wapo Simba kwenye mashindano hawapo?
Wapo, wapo Simba.
Hao mabeki wao wasiofanya makosa. Tulia sasa. Tulia.
Huu ugomvi unaleta huu wa nini tena?
Tulia shehe, tulia Isike.
Sawa, sawa. Natulia, natulia.
Tulia. Kama hutaki kunisikiliza chukua mic yako, funga nenda.
Natulia, natulia. Leo una shari sana, natulia.
Nakueleza hivyo.
Leo una shari, natulia.
Kama unawatangazia watu kupitia SP vizuri, watazamaji wako wanakusikiliza, unasema mabeki wa Simba wamefanya sana makosa kwenye kimataifa.
Naam.
Swali, tunakubaliana wamefanya kosa kwenye kimataifa. Huko kimataifa wapo au hawapo?
Simba imebaki peke yake.
Sasa hao walioondoka, kwa nini mabeki wao waondoke? Mabeki wao hawajafanya makosa.
Ya Young Africans.
Kwa nini waondoke mabeki wao hawajafanya makosa?
Yanga hao.
Kwa nini waondoke mabeki wao hawajafanya makosa? La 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 la.
Hawajifungi na wamebaki. La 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 la.
Nasema niambie Isike.
Ala kwangu hili. Mimi najua unauliza watu tu.
Nyinyi waandishi mna shida. Mimi nakuuliza wewe kwa sababu ndio ulioniuliza mimi swali.
Shida ipo.
Wewe unataka unijibu mimi vilivyo. Umewatangazia watazamaji wako wa SP kwamba mabeki wa Simba wanafanya makosa sana. Ukamtaja Chama Lolfondo, ukamtaja Hamza kwenye mechi za kimataifa. Nikakwambia sawa.
Kwenye ligi nikataja Kigiri.
Je, wapo kwenye kimataifa Simba au hawapo?
Simba ndio imebaki kwenye mashindano.
Hii timu mabeki wake wasiofanya makosa kwa nini watoke?
La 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 la.
Kwa nini watoke?
Sasa
Acheni waandishi, acheni kutumika.
kuuliza tunatumika tena?
Hey!
Kwa hiyo tusiulize.
Kwa nini sasa kuniuliza mbona hawajawa kusema timu fulani wamefanya makosa sana kimataifa na ndio maana hawamo?
Kwenye ligi pia mmejifunga pia mmekijibu.
Football, mpira ukianza vibaya unajifunga. Nimetolea mfano mimi na ukuniunga mkono. Watu milioni 60 tumelia, mtu kaitia kichwa nga.
Lakini umefukua kaburi la mbali sana. Simba amepoteza matokeo juzi, wewe umeenda kwa timu taifa mwenyewe.
Isike, mimi nawaomba sana watu wa Simba Sports. Hakuna mtu ambaye anaweza kubisha kwamba nani Chasambi hajafanya mistake. Kila mmoja anaamini na kukubali kwa sababu anaona kwa kutumia macho, anakiri kwamba Chasambi amefanya mistake. Lakini lazima tukubali, mpira ni mchezo wa makosa. Bahati mbaya inatokea kwa mwanadamu yote. Tuachane na hawa washamba, tuachane na hawa kina Vizuruda. Mimi leo nilikuwa namuona ndugu yangu Bugatti Haji eti ameshika jezi ya Chasambi. Ah, no.
Nataka nakuwekea swali, nakuwekea swali uingie vizuri.
Wewe mbona unamtaja Haji unamtaka kumkimbia?
Bwana hii Lampard, bwana mambo yako mazuri sana. Bwana ya kwanza inaisha. Zima washa mzee wangu. Hapo kwa Haji nakuja.
Haya, okay.
Nimekubali.